Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa kuwa nyakati hizi Bwana, nyakati za kumalizia, tunazidi Bwana kujikusanya miguuni pako, kwa sababu ni wewe Mungu unayesema kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kadiri mwanavyo ya kuwa siku ile inakaribia. Baba, naachia Bwana ulinzi wako Mungu mwenye nguvu, tutakase na kutufunika Bwana kwa moto wako Roho Mtakatifu, ili Bwana tukapate kuyaelewa maneno haya yako Bwana ya uzima. Nafunga malango ya kuzimu, nafunga kuzimu na mauti haina mamlaka katikati yetu. Damu yako Yesu imfunike kila mmoja Bwana na kumfunulia haya kwa Roho Mtakatifu, hata Bwana akapate kuyaelewa. Asante Bwana Yesu Mungu mwenye nguvu, sema nasi kwa kuwa tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu, amen. Tunakwenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema siku ile itakuja kama mwivi. Siku ile itakuja kama mwivi. Ni kwa nini tunajifunza hivi? Roho Mtakatifu ana makusudi. Siku inayotajwa ni siku ile ya kurudi kwa Yesu kuja kuchukua watu wake ambao wanaotambulika ni wale tu waliookolewa na kutajwa kwamba ni wana wa Mungu, kwa sababu katika dunia wako wana wa Ibilisi na wako wana wa Mungu. Japo kwamba wale wana wa Ibilisi huwa hatukiwaambia kwamba ninyi ni wana wa Ibilisi, huwa hawawezi kukubali, hawawezi kukubali. Na wakati Yesu alikuwa anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndiyo mpendazo kuzitenda, kwa kuwa yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Utaona maandiko yanawataja katika ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda mema, asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Hapa maandiko yanasema kwamba kuna wana wa Mungu na kuna wana wa kuasi. Wana wa kuasi ni watoto wa Shetani. Sasa siku ile itakuja kama mwivi. Hapa tunaelezwa sisi wana wa Mungu ambao tuliotubu dhambi na kumaanisha kuziacha, tukawa tuna haki ya kuitwa kwamba sisi ni wana wa Mungu, sawa sawa na Yohana 1:12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Ndio maana ujumbe ni wako wewe mwana wa Mungu uliyeokoka, uliyesema umeikana dunia, uliyesema kwamba hutaki dhambi tena, uliyesema kwamba sasa dunia basi. Ndio ujumbe wako leo. Utaona kwenye ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 4, maandiko yanasema, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Nitarudia tena, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwanza neno mwivi ni neno ambalo lilikuwa linatajwa kwenye Kiswahili cha zamani likimaanisha ni mwizi. Hapa maandiko yanasema kwamba bali ninyi ndugu hammo gizani, maanake ni wale ambao hawapo gizani, wameshakimbia machafuko ya dunia, wameshakimbia uzinzi, ulevi, wameshakimbia matakataka ya dunia, makorokoro ya Yezebeli, watu wameshayakimbia. Hawa ndio maandiko yanayosema wameshakaa mbali na kila tamaa za kidunia. Haya ndio maandiko yanawaeleza watu wa namna hii, hammo gizani. Sasa unajua mwizi kama mwizi huwa hatoagi taarifa kwamba nakuja kesho, nakuja kesho kutwa. Utaamka utashangaa nyumba nyeupe, utaamka utashangaa vitu vimeshaibiwa, haviko tena, maanake huwezi kuvipata tena. Ndivyo na Yesu atakavyokuja siku ile, ndivyo na Yesu atakavyokuja. Kwa hiyo huu ni wakati ambao sio kukaa tu na legalega na wokovu. Kuna wengi wameshikilia wokovu wa miaka. Angalia maisha yako ya sasa yakoje, kwa sababu anaposema anakuja kama mwivi, anakuja bila taarifa. Na ndio maana nataka ni ujifunze mambo kidogo hapa leo yaweze kukufungua, ili uweze kujua kwamba wewe unasimama katika position ipi, unajisimamiaje sasa. Unajua siku zote mtu anayekuwa na nyumba akijua kwamba leo mwizi anakuja, hawezi kulala usingizi. Anaweza akachukua marungu au akaita maaskari, jamani, leo nimeambiwa kuna mwizi anakuja, sasa njooni mnisaidie kulinda ili anapokuja tutumkamate. Ndio maana maandiko akasema kwenye ile Luka sura ya 12 na mstari ule wa 39, Luka 12:39, maandiko yanasema, Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyoidhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Unajua Yesu siku atakaokuja wengi watakuwa hawafikirii kabisa, na ndio maana nikupe siri moja. Sasa hivi sio wakati wa kuanza kudiscuss maisha ya watu, sijui yule pale sasa hivi imemshinda, sijui yule pale sasa hivi sijui ana maendeleo. Yanakuhusu. Sasa hivi ufuatilia mambo yako mwenyewe. Lutu, jiponye nafsi yako. Unajua unaweza kuwa wewe unaishi maisha ya utakatifu, lakini ukaponzwa na maisha ya watu wengine. Ile kusema maisha ya watu wengine, ni heri kwanza ujiangalie, usitoe kibanzi kwenye jicho la mwenzio wakati ndani yako kuna boriti ndani yako. Angalia kwanza mambo yako, ili kwamba parapande kilia ikikute hauna makando kando. Yani ujikute wewe ni mtu wa kunyakuliwa. Ndio maana wakati huu ni wakati wa kukaa na kutengeneza, ni wakati wa kukaa na toba. Ndugu yangu, nakueleza kabisa huu ukweli, sitaki nikudanganye. Unyakuo ukija, unyakuo ukatokea, kama ukupata nafasi ya kutubu hunyakuliwi. Nakueleza kabisa, nakueleza, hata kama umeokoka, umetubu dhambi na kuziacha, usipokuwa umerekebisha na Mungu, unajua kila wakati, yani popote tunapokuwa, wewe kaa unarekebisha tu, mwambie Bwana Yesu nisamehe, yamkini katika kuwaza kwangu nimekosea, yamkini katika kuenenda leo nimekosea. Wewe tubu, usitake kujihesabia haki. Umeamka asubuhi, tubu. Uko barabarani, tubu. Huwezi kujua kuna kifo. Hili linatufundisha uweze kujua hata kama ni mtu wa Mungu unapaswa kurekebisha. Angalia vizuri habari ya Hezekia. Hezekia alikuwa ni mtu wa Mungu kabisa, ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu kabisa, mtumishi wa Mungu Hezekia. Lakini kwa nini wakati wa kufa kwake Mungu alimwambia atengeneze mambo ya nyumba yake? Kwa nini sasa? Sasa kama alikuwa mtu wa Mungu angeambiwa atengeneze vya nini, vya kazi gani, wakati yeye ni mtu wa Mungu? Unajua wanasemaga hivi Waswahili, ukiona ngoma inapigwa sana ujue inakaribia kupasuka. Haya maneno usifikiri ni ya mzaha tu, wakati wote tunayasikia katika masikio yako, wakati wote tunayasikia katika masikio yako. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 38, Isaya sura ya 38 kuanzia mstari ule wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Unaona hapa alikuwa alianza kuomba, maana yake alikuwa anaomba toba. Huwezi kuona na maombi ya kufa unaanza kuomba vitu vingine. Hapana, kutengeneza ni kurekebisha penye mapungufu. Maana yake mwana wa Mungu kuna sehemu tawaza mabaya. Mwana wa Mungu kuna wakati tamaa inaweza kukuingia. Mwana wa Mungu kuna wakati unaweza ukashikwa na chochote kile ambacho ni cha uovu, kwa sababu hii dunia tumezingirwa na wimbi la uovu. Bado shetani hajafa, yuko hai. Kuna vitu vingi ambavyo vinatutia kwenye uovu. Kuna dhambi za kujua, kuna dhambi za kutokujua. Huwezi ukasema mimi ni mtakatifu sasa sina haja ya kurekebisha. Hapana, haja ya kurekebisha ipo. Na ndio maana hata mtu wa Mungu unapokuwa unakaribia kufanya maombi, lazima kwanza uingie na lango la toba. Bila toba Mungu hatasikia yale maombi, kwa sababu Mungu anasema yeyote ajuaye kuyatenda mema na asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Yako mambo mengi Mungu ametuagiza tuyafanye, kama hujayafanya ni dhambi. Na ndio maana unyakuo ukishuka hata sasa hivi kama hujatubu, yani unaachwa. Yani ndugu yangu, ngoja nikueleze. Siku ile ni hatari sana kabisa kabisa kabisa. Ulijikuta umemsengenya mtu, unaachwa hata kama umeokoka. Ulijikuta unadaiwa na mtu, hujalipa deni, unaachwa. Ulijikuta hujalipa zaka, unaachwa. Ulijikuta hujafanyia kazi mambo Mungu anayoyasema, utaachwa. Na ndio maana kama umejikuta umetubu, hata kwenye zile dhambi ambazo ungehukumiwa, Mungu atakubeba, kwa sababu kuna makosa mengine unakuta hujakusudia, yani hujaamua kufanya lile kosa, lakini ni bahati mbaya imetokea. Kwa hiyo kama ukiwa umeirekebisha, Bwana siku ile anakunyakua, ili ukijikuta bado kabisa lazima uachwe. Yani kosa dogo sana itamfanya mtu anaachwa siku ile, kwa sababu mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa wala dhambi ndogo. Ndio maana kwenye Luka, kwenye Isaya sura ya 13 mstari wa 9 Isaya sura ya 13 mstari wa 9, maandiko yanasema, tazama siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuharibu wote wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Hii siku ya Bwana inapotajwa ina maana nyingi. Kuna siku ya kuja kunyakua na kuna siku ile ya kuja kwenye dhiki, kwa sababu siku atakaponyakua watu, baada tu ya kunyakua watu, manake neema haiko juu ya uso wa dunia, hapa hapo na hasira inaanza. Usifikiri kwamba dhiki itakaingojea si miaka mingapi ipite ndio dhiki inakuja. Dhiki inakuja kwa sababu watakatifu wameondoka na mema yote ya kimungu sekunde ile ile yanaondoka. Manake shughuli inaanza, watu wanaanza kuaibishwa, watu wanaanza kushughulishwa. Ndio maana kwenye Yakobo sura ya 2 mstari wa 10, uangalie Yakobo sura ya 2 mstari wa 10, maandiko yanasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Sasa hebu jaribu kuangalia ni mambo mangapi Mungu amesema tuyafanye lakini hatuyafanye. Ni mambo mangapi Mungu amesema tufanye lakini hatuyafanye. Maana yake yako mengi sana. Endapo ukikutwa hujafanya hata moja itakuhukumu. Na ndio maana toba inatakiwa. Na ndio maana ndugu yangu, ngoja nikueleze. Siku ile haipaswi kutamaniwa. Na ndio maana usikuwa natamani eti natamani unyakuo ufanyike hata sasa hivi. Natamani unyakuo ufanyike hata kesho. Uko tayari? Yaani unatamani gari lije sasa hivi, mabegi yako umeshabeba tayari, yaani una uhakika kwamba ikija gari sasa hivi utaondoka? Na ndio maana lazima uweze kuangalia Mungu anaposema siku ile ole wake mtu anayetamani. Unajua, ngoja nikueleze kitu kimoja hapa uweze kujua kwamba iliyokuwa inatajwa hapa ni ile siku ya Bwana ya unyakuo, kwenye Amosi sura ya 5 mstari ule wa 18. Hapa kabla sijasoma ile andiko uweze kujua kwamba siku inayotajwa hapa ni siku ya unyakuo. Ole wake mtu anayetamani siku ile. Maana yake siku kama ni mbaya huwezi kuitamani siku mbaya. Hivi kwa mfano wewe unaambiwa ikifika tarehe 1 aidha mwezi wa 11 watu wote watakatwa vichwa. Hivi hiyo siku unaweza ukaitamani? Huwezi ukaitamani. Lakini ukaambiwa ikifika tarehe 1 mwezi wa 11 watu wote watakuja kupewa misaada, watapewa vyakula bure, watapewa fedha za kuwasaidia, watapewa mahitaji mbalimbali. Hivi siku hiyo si mtaitamani? Na ndio maana siku ya unyakuo tunaeleza ni siku ambayo utakwenda kumwona Bwana Yesu. Kwa hiyo watu watafurahi watakapokuwa wamemwona Bwana Yesu hewani. Sasa ile siku unaambiwa ile siku ole wake mtu anayeitamani, kwa sababu ile siku ni siku itakayokuja ukiwa hauna taarifa. Yaani ni siku itakuja ukiwa umeshajisahau. Na kumbuka maandiko yanasema siku ile itakuja itawakuta wengi wamelala. Angalia sasa, tuanzie kwanza Amos sura ya 5 mstari ule wa 18. Kitabu cha Amos sura ya 5 mstari wa 18. Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Unaona eh? Kwa nini kuitamani siku ya Bwana? Kama unakuwa unaitamani, yani natamani unyakuo uje hata sasa hivi. Wewe labda hujui unachokitamani ni nini. Siku ile haikupi taarifa ndugu yangu. Kuna watu wengine siku ile itawakuta na siku ile itakuta watu watakuwa wakiendelea na shughuli, watakuwa wakioa na kuolewa, wakila na kunywa kama siku zile za Nuhu. Ndivyo siku itakavyokuja. Shughuli zitakuwa zinaendelea, watu wamejisahau, walioko baa watakuwa wanaagiza mapombe, leta kama tulivyo, huku hawajui kwamba siku ile imeshafika. Wenye kuzini gesi wamechojewa nguo wako uchi, watakuwa bado wanaendelea na shughuli zao za umalaya huko. Makahaba watakuwa bado wanaendelea kufanya ukahaba. Wasagaji watakuwa wanaendelea kusagana. Wafanya maovu watakuwa wanaendelea kufanya maovu kama kawaida. Hawaelewi. Yaani hawaelewi. Watakuja kushangaa tu watu wamepotea, watu hawapo. Mmelala kitanda kimoja, ndio maana maandiko akasema mmoja atwaliwa mmoja aachwa. Mme hajaokoka anapinga wokovu. Ataachwa hapo, atashangaa na amka yuko peke yake, yuko mwenyewe. Sasa kwa nini kuitamani ile siku? Ni siku hata kama ni mtu aliyeokoka lazima uwe makini, haikupi taarifa. Sio kama sasa hivi mnavyosema ngoja tuingie kwenye maombi jamani, fulani, ngoja tuanze kutubu, tuanze na toba kurekebisha. Sasa siku ile haikwambii anza kutubu, siku ile umekutwa hujarekebisha unaachwa. Sasa angalia kinywa chako. Wengi wataponzwa na vinywa, midomo.
Vinywa, ndugu yangu, ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ni kama moto. Moto ni mdogo sana, lakini ukiwashwa unateketeza maekari na maekari, maili nyingi sana za msitu zinateketea kwa moto. Ndivyo kinywa kilivyo. Jichunge sana kinywa. Unaongea nini? Kwa wakati gani? Unatamka nini? Kinywa, kinywa. Na mara nyingi ndugu yangu, yani tuangalie sana, tuangalie sana maisha ya watu wengine, hemu achana nayo. Yamkini hiyo ni lipepo. Sasa ukianza kuliongea utahukumiwa, kwa sababu kwa kweli na mwili kama mwanadamu utahukumiwa. Kwa hiyo ni heri angalia kwanza, yani wakati huu ni wakati wa kama vile Mungu alivyomwambia Lutu, Lutu jiponye nafsi yako. Sasa hivi ni kujiponya nafsi yako mwenyewe, ujiangalie wewe. Jiangalie kwanza wewe. Ndio maana mwingine ndugu yangu lazima yani tuwe makini sana, tuwe makini sana, tuwe makini sana. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Na kama kuna mtu ambaye hajatubu dhambi bado anaendelea na maovu, hata kudanganywa na dini. Yaani mwingine katika dini, hivyo unafikiri dini ulionayo itakupeleka mbinguni? Dini zina masanamu bado. Mnamsali Bikira Maria. Wengine mpo kwenye sanamu zile za nyota na mwezi bado. Hakuna Mungu wa nyota na mwezi. Hakuna Mungu wa sanamu. Mtaenda motoni, mtaachwa. Ni mpaka toba ya kumpokea Yesu na kuokoka na kusema leo dhambi basi. Unakaa na kusema dini ya kwanza, dini ya kwanza. Yaani laiti Mungu angefufua wale waliokufa wakaja, wangewaeleza kwamba hizo dini ziacheni. Wako wengi waliotoka kuzimu wanawaambia kabisa, wapo mpaka leo wapo. Kwani kung'ang'ania vitu hivyo? Tena hata hawakubali wokovu, wanapinga wokovu, eti dini ya kwanza. Hiyo ni dini ya kishetani, dini ya kipepo isiyomkubali Yesu. Maana kumkubali Yesu sio kwa kinywa. Yesu anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Hivyo unafikiri kusema mimi ni wa Yesu kweli ndio wewe wa Yesu? Huo ni mdomo umetamka. Kwa kinywa wanabariki, lakini kwa mioyo wanalaani. Hebu angalia Marko. Marko sura ile ya 7 mstari ule wa 7. Mstari wa 6, Marko sura ya 7 mstari ule wa 6. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Ndio unakuta kwenye ibada za wako naungama, naungama, lakini baadaye break ya kwanza kwenye pombe. Sasa alikuwa anaungama nini? Anaungama na sanamu liko hapo. Anaungama nini sasa? Wengi watataka kuingia mbinguni hawataweza. Siku ile inakuja ya hasira. Siku ile inakuja. Yesu anarudi. Watu si wanasema tangu asema narudi, mbona harudi? Tena mwingine akaanza kudhihaki, eti aliacha kiwanja huku, akija atafikia wapi? Sawa, wacha waseme. Lakini siku ile inakuja, yeyote ambaye hana muhuri na chapa ya wokovu lazima ataenda motoni, lazima hatanyakuliwa. Na wewe uliyeokoka, tunza vazi lako, acha kujichanganya changanya, acha michanganyo. Uko ndani ya grupu hili, uko ndani ya eneo unaposikia neno la Mungu la kweli, acha michanganyo. Unasikia si uko mguu moja nje, mguu moja ndani. Endelea kwa hivyo, alafu utakubali siku ile. Utajishangaa umeachwa hapo, hata mchungaji wako ataachwa hapo, maaskofu ataachwa. Maaskofu wengi wanaachwa, wengi ni wazinzi tu, wamejaa tamaa ya fedha. Ndio maana kwenye madhabahu zao wanahubiri fedha tu, wanahubiri pesa, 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 takataka za dunia. Si mchungaji mbinguni hatuingii kwa vigezo vya uchungaji. Tena siku ile jishangaa, kanisa zima mnaachwa wote hapo, kuna cha mchungaji mnaachwa hapo wote, mnaanza kushangaa. Na wewe mchungaji unayenisikia utapigwa sana siku ile, watakudunda kama wewe ndio uliyetupotosha, kumbe wewe ndio ulitudanganya, tuwe tunajikoboa koboa ngozi, wewe ndio uliyetufariji. Watakupiga. Kama unasikia ujumbe mchungaji, ogopa sana. Kama ni askofu huko unasikia ujumbe, ogopa sana. Watakupiga siku ile. Aliyeyajua mapenzi ya Bwana wake asijiweke tayari, atapigwa sana. Watu watapigwa. Walimu mtapata hukumu kubwa sana. Ndio maana Mungu hataki kila mtu awe mwalimu mwalimu, kila mtu ataki kufundisha fundisha tu. Hatimaye ukaanza kuwapotosha watu. Mtu kaokoka mwezi mmoja, hajaelewa hata neno la Mungu, anapewa madhabahu. Sasa atafundisha nini? Ndio huyo anaanza kuleta mizaha kanisani. Ameokoka, alikuwa mwana comedy wa mizaha, anapewa na uchungaji, anaanza kuendeleza mizaha kanisani vile vile.
Alikuwa mwanamizaha, huyo ataachwa huyo. Yakobo 3:1 inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Kuna hukumu kubwa. Sasa siku ile inakuja. Je, umejiandaaje? Je, umejiandaaje? Umejiandaa vipi? Mbona bado masengenyo yamekushika kwenye kinywa chako? Mbona bado uongo na kushika? Mbona bado uasherati unafanya kanisani unaingia, ukitoka unakuwa mwasherati kule. Wengine mko mashuleni, mavyuoni ni wanafiki. Vyuoni kule ni wachafu kabisa, na mimba mnatoa na vijiti mnaweka kwenye miili yenu, mnatumia vitu vya kuzuia mimba. Mkija kanisani walokole na kwaya mnaimba, wewe ni mnafiki. Yesu akija utaachwa. Nakwambia ukweli, sitaki nikudanganye, nikupake mafuta kwa mgongo wa chupa. Siku ya unyakuo ni hatari na tisha. Mwingine ni mzinzi, unatembea na wake za watu huko, lakini kanisani unaingia. Hawataki kutimua kanisani kwa sababu unalipa sadaka nyingi. Huyo mchungaji ana mbingu ya kupeleka naye kuficha ficha. Maana wengine wanaangalia vyeo kwamba huyo ana cheo cha uzee wa kanisa, ngoja tumfumbie fumbie dhambi zake. Wewe unaenda motoni mchungaji na washirika wako na mzee wako wa kanisa wote. Mungu hawakubali wote, hawataki hata mmoja. Ni wachafu, mnanuka kabisa kabisa. Ndivyo ilivyo. Maana mwenye dhambi ni mfu, ni maiti. Maiti huwa hawezi kuacha kutoa harufu, maiti lazima inanuka. Sababu kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 1 maandiko yanasema, nanyi mmekuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Je, mfu hanuki? Iache maiti wiki nzima uone kama haitoi harufu. Ndivyo na Mungu anavyowaona. Fedha zenu zimejaa uchafu, zinanuka. Siku ile anaposhuka Yesu hachukui mtu wa namna hiyo. Sasa wewe ulikuwa unaishi maisha ya unafiki, ni wakati wa toba, utengeneze na Mungu. Ukijua Yesu akija leo atakuacha. Sasa uanze upya msalabani leo. Mfuatisha maneno haya na kuongoza sala ya toba, kwa maana ukijua kwamba rikesa pa muda mwingi Mungu anapokuwa anazungumza na ukali, uweze kujua kwamba muda umeisha, sasa anarudi kuchukua watu wake. Je, wewe ni miongoni mwao? Je, wewe ni miongoni mwao? Hii ni sala ya toba, anaenda kukuongoza. Kama kweli ni mwanadamu, sio pepo aliyevaa mwili wa kibinadamu, utakubali kutubu, sio kujihesabia haki. Maana pepo akitubu hapokei sala ya pepo akiongozwa sala ya toba hawezi kuikubali, lazima atakufa. Lakini kama ni mtu, lazima ukubali kutubu dhambi ili Yesu aingie ndani, uanze upya na ujishughulishe na mambo ya Yesu na umuwaze Yesu. Usianze kutafakari maisha ya watu, utaenda kuzimu. Sasa wewe ulisikia ujumbe huu, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimelisikia Bwana, nimejipima. Bwana Yesu, umesema na mimi kabisa, kwa maana umeniona dhambi bado zinanisumbua. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha kabisa. Bwana Yesu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Namkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Bwana Yesu, nisamehe, unikumbuke siku ile utakapokuja kama mwivi kulinyakua kanisa lako takatifu. Bwana Yesu, nigonge muhuri wa damu ya Yesu, nigonge chapa za damu ya Yesu, ili mwilini mwangu nizichukue chapa za Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana Yesu kwa kumenisamehe. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Sema amen. Utakaa kimya, nitaomba. Baba, katika jina la Yesu, umesema yeyote je kwako Bwana hautamtupa nje kamwe. Angalia Bwana, wanawake hawa, wanawake na wanaume wamekuja wakitubu dhambi, maana Bwana unakuja kunyakua kanisa lako. Baba, nakusihi Yesu Kristo, urikasa parabosi indabori vivikerevosio, asiweko hata mmoja Bwana ambaye amesikia neno hili Bwana akabaki kama alivyo. Baba, nakusihi Mungu mwenye nguvu yote aliyetubu dhambi kwa kuziacha, maana umesema unakuja wala utakawia, na vile vile ukasema Bwana unakuja kama mwivi anavyokuja. Na kusiri kosa parabosi ndere oria karabaste. Ewe Bwana, angalia watu hawa, waguse kwa damu yako, wagonge mihuri ili shetani akose hata mmoja, ila Bwana waweze kuingia katika uzima wa milele watu hawa. Maana umesema unakuja kama mwivi. Angalia wengine wamekuwa na masikio magumu, wamekuwa na masikio mazito yasiyolisikia neno la Mungu. Kila wakisikia maneno wanadhihaki, wanatukana matusi. Baba, nakusihi wasamehe, usihesabie dhambi hizi tena, kwa maana wamekuja wakitubu dhambi, maana wamejigundua kwamba watu kija leo ni watu wa kuacha watu hawa, maana wamekuwa na shingo ngumu. Maana ukasema mtu anayeonywa mara nyingi Atavunjika shingo yake na hatapata dawa. Bwana, wameonywa tena leo, wameonywa tena leo, wameonywa tena leo, ili Bwana waweze kukaa katika tahadhari kubwa sana, wakijiangalia sana maisha yao, wakijiangalia sana wanaenda vipi, kwa maana muda umekwisha. Baba, nakushukuru ewe Yesu, nakushukuru Bwana yeyote ambaye amesikia maneno haya, hata baki kama alivyo, nguvu yake itamshukia na kumsaidia Bwana. Baba, wasaidie rikosa parabosite rikandarabokerevivigerebosa. Bwana, asante Mungu mwenye nguvu, na wale wote wana vizuizi, na achia moto wa Bwana kupiga vizuizi vya mapepo paya katika ulimwengu wa roho. Baba, nakushukuru Mungu mwenye nguvu, watu hao umewapokea. Pokea Bwana utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen. Wewe uliyesamehewa usicheze na wokovu, ni sawa sawa na kuichezea shilingi chooni, ikitumbukia huwezi kuipata tena. Jitahadhari sana, ishi maisha ya usafi na utakatifu. Yesu anarudi.